Nyimbo mpya ya Zuchu ambayo alituahidi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa leo siku ya Jumatano ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2021 ataiachia YouTube, imeshatoka tayari. Hii nyimbo kama alivyosema Instagram kwamba itakuwa inaitwa kwa jina la Sukari. Kama ukupitia kwenye Instagram ya Zuchu na kuangalia vitu gani aliposti, ngoja nikusomee kidogo ili tuweze kwenda sawa. Kwanza kabisa aliweka video ya trailer ambapo unafahamu trailer au tunasemaga matela yanakuwa ya namna gani. Hili ni trailer la YouTube ambapo alichukua na kuliposti Instagram. Kwenye hiyo trailer kuna neno Sukari, alafu pia kuna tarehe 20 mwezi wa kwanza 2001. Ilikuwa hivyo ambapo tukajua moja kwa moja kwamba tarehe 20 ya mwezi wa kwanza ataachia nyimbo na hiyo nyimbo itakuwa kwa jina la Sukari. Alafu kwenye trailer pia akafuatisha na maneno yafuatayo. Akaweka kwanza alama ya hashtag na kusema subscribe kwenye YouTube channel yangu ili uwe wa kwanza kusikiliza Sukari. Alitujulisha kwa namna hiyo. Kama ukuweza kutembelea basi ilikuwa ndio hivyo. Lakini kama tunavyomfahamu Zuchu ni nyimbo yake hii ya kwanza ya Sukari, maana tunafahamu nyimbo ya mwisho kutoa Zuchu ilikuwa ni ile aliyotoa na Joy Boy ya Nobody. Hiyo nyimbo ya Nobody ilikuwa kama miezi mitatu hivi nyuma, ambapo imekuwa sana tofauti, maana tumeona Wasafi kama Wasafi wakiwa wakiushambulia huu mwaka wa 2021. Kwanza tukaanza na Diamond Platnumz na Rayvanny na Lavalava, ni waliushambulia vizuri sana huu mwaka wa 2021, ni kufungua mwaka vizuri sana. Lakini kwa Zuchu ilikuwa tofauti, hajaachia ngoma nyingine ya kufungulia mwaka baada ya ile nyimbo ya Nobody. Kwa hiyo kwa mwaka huu itakuwa Zuchu kama vile ndo kaufungua mwaka huu. Lakini Zuchu ana sifa moja, sauti ya Zuchu ni sauti kama ya mtoto mdogo. Nadhani utakuwa umenielewa, au kama hujanielewa, ukichukua sauti ya mtu mzima mwenye miaka labda 30 akiimba, sauti ya kuimba, na ukachukua sauti ya mtoto mdogo mwenye miaka kama 14, 15 au 13, ukiambia waimbe, utaona tofauti yao kubwa ipo kwenye sauti. Yani sauti ya mtoto mdogo ina sauti nyororo na sauti ya mtu mzima ni sauti fulani hivi ambayo unyororo unatoka. Yani hiyo ipo, yani kwa upande wa kike na upande wa kiume, yani sauti fulani hivi ya utoto inatoka. Lakini Zuchu sauti yake iko hivyo. Sauti, kwa mfano ukisikiza nyimbo ya Sukari nadhani utakuwa umeelewa na maanisha gani. Lakini pia Zuchu pia mistari yake mingi sana tunaona inaingiliana sana na kwenye taarabu, mpaka watu wengine wanamfananisha kama Zuchu ni mtu wa kuimba taarabu lakini sio Bongo Flava. Kwa mfano ukisikiza hii ngoma kuna maneno fulani kama vile ya kupasha hivi, ambapo tunafahamu haya maneno mara nyingi sana tunayakuta kwenye taarabu. Kwa mfano kuna maneno kama baba chanja baba chanja, chukua vyote chukua, alafu kuna watu wanaitikia kula, alafu vitafune nganja nganja, ukipenda ndo balaa. Yes, itafune nganja nganja. Kwa hiyo maneno kama haya tunafahamu ni maneno fulani unaweza kukaa kwenye taarabu na akakaa sawa. Lakini kuna huu semo ya baba chanja baba chanja, sijui ulipotelea wapi. Kama wengi tunaofahamu baba chanja baba chanja ni msemo fulani ulikuwa umevuma sana na watu wengi walikuwa wanajiita baba chanja, wanaitana mama chanja na baba chanja. Lakini pia kuna mistari mingine ambayo kwenye hii nyimbo ameisema, labda nikusomee kidogo. Kwa mfano kuna mstari mmoja amesema nikitaka kusi, amesema tena nikizidisha ananiambia chombeza, alafu na watu wanakitia chombeza. Alafu asema nikitaka kusitisha ananiambia ongeza, anasema kuna watu wanatia ongeza. Alafu akitaka na sukari. Yaani hapo hivyo kuna hii neno sukari, na kusikiza neno sukari, yani utaona kabisa sauti fulani inakuja hivi ya kama mtoto. Kwa hiyo iko ndo hivyo, ndo nyimbo ya Zuchu, na hii nyimbo ni nyimbo nzuri ya kimapenzi. Kama mtoto wa kike unaweza kumwambia mpenzi wako maneno kama haya, inakuwa inavutia zaidi. Sasa ngoja nisome comments za mashabiki wa Zuchu ambao wameweza kucomment kwenye hii nyimbo ya Zuchu ya Sukari. Kuna mmoja wapo hapa amesema Huyu anaitwa Maya Amo amesema Zuchu has never disappointed her fans, we love you. Mwingine anaitwa Modestine NZ anasema Sukari is here waiting important. Mwingine anasema huyu anaitwa Thomas Samuel anasema final is out, yani tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana, more like. Kwa hiyo kama nilivyosema, jana, siku ya jana aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwa taarifu kwamba siku ya leo ya Jumatano ataachia hii ngoma. Kwa hiyo Thomas Samuel ameweza kuonesha pia hivyo kama alikuwa anaisubiri hii ngoma kwa hamu sana. Lakini kwa huyo Chibu Fashion anasema Zuchu is the best artist in East Africa right now, Sukari. Kama amemsifia, amekwenda zaidi akasema kwa hiyo ni Zuchu ni best East Africa artist. Kama unaonaje ujumbe wa huyu Chibu Fashion kwamba Zuchu ndio msanii mkali kwa sasa East Africa? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment ya next time mimi nitapita nazo kwa namna moja au nyingine. Mimi niishie hapo. Hii ni Friday News. Usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Friday News.